Na marufuku ya usafiri katika baadhi ya mataifa barani Uropa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona yameathiri pakubwa biashara katika sekta ya maua, mboga na matunda humu nchini. Kwa mujibu wa wafanyabiashara, kuongezwa kwa ushuru kwa baadhi ya kwa bidhaa zinazouzwa katika mataifa ya kigeni pia kutachangia kufungwa kwa baadhi ya biashara za aina hii. Dennis Otieno ana maelezo zaidi.
Juhudi za kufufua biashara zinazohusu maua, mboga na matunda humu nchini huenda zikatatizika kufuatia marufuku za usafiri katika baadhi ya mataifa barani Uropa.
The lockdowns that continue in the UK and in parts of the European Union. We hope that at some point a solution to COVID-19 will be found so that people can go back to businesses as usual.
Marufuku hayo ambayo huenda yatadumu kwa wiki 6 yamepunguza soko ya bidhaa hizi. Suala la kuongezwa kwa ushuru wa asilimia 0.25 pia limewakera wadau hao wanaouza bidhaa nje ya nchi. Wanaishinikiza serikali kuchelewesha utekelezaji wake.
We need probably a year to be able to consult and to negotiate. Otherwise, a number of companies are likely to close down.
Licha ya changamoto hizo, sekta hii ilifanikiwa kupata mauzo ya shilingi bilioni 150 mwaka jana. Wadau sasa wanalenga kupanua masoko ya bidhaa zao kwa mataifa mengine mbali na bara Uropa.
So we're looking at those emerging markets, and we're looking forward to opening a lot of this market in the Middle East and the Far East, because we find this potential there even as we increase the market share in the existing markets that we have.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.